Guys, mambo vipi? Mpo poa? Hapa ni Kadala TV from Tanzania, the house of Tanzanite. Nataka nikusaidie kitu kimoja leo, baadhi ya magonjwa na dawa zake za viwandani. Nazungumzia dawa za viwandani, baadhi ya magonjwa na dawa zake za viwandani. Pay attention. Sawa? Love you. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na baadhi ya magonjwa na dawa zake za viwandani. Dawa chache ambazo ninazifahamu mimi za viwandani. Ugonjwa wa kwanza tutazungumzia ugonjwa wa Ploram. Ugonjwa wa Ploram. Ugonjwa wa Ploram ni ule ugonjwa ambao kuku unampata anajisaidia kinyesi kinaganda huku nyuma. Haijalishi wa umri gani, awe kifaranga awe mkubwa, kinyesi anajisaidia lakini kinaganda huku nyuma. Utasikia vibaya sana hasa wale kuku wakubwa. Utasikia vibaya sana hasa wale kuku wakubwa wakinya, yani Mungu nisamehe kwa sababu nimezungumzia neno baya. Wakijisaidia utaona kabisa yani wameganda kule nyuma, kuku wakubwa, hata kumshika unaona kichefuchefu. Ule ugonjwa unaitwa Ploram. Ugonjwa ule unaweza ukampata hata kifaranga. Kuna watu waliwahi kuniuliza mbona vifaranga vyangu wanajisaidia lakini vinaganda? Ile ni kwa sababu ya uchanga na kinyesi kile ni kilaini, lakini pia kama wana Ploram itaendelea kama hujawapa antibiotic. Na ndio maana tunasisitiza unapopokea vifaranga wako wape Trimafam, wape EBS3, ESB3 kama sikosei imeandikwa ESB3, au wape OTC na hiyo Trimafam. Lakini kwangu mimi kati ya hizi zote natumia Trimafam. Nikikosa ndo nitanunua EBS3, ESB3, alafu nitanunua na OTC. Haya majina yananisumbuaga, ndio maana nikaamua niandike. Kwa hiyo ukiona naangalia hivi ujue naangalia jina lilivyoandikwa sawa sawa. Kwa hiyo ule ugonjwa unampata kuku wa umri yoyote yule. Kwa hiyo utatumia hizo dawa na nyingine nyingi, dawa ziko nyingi zinazalishwa na makampuni mbalimbali. Utatumia hizo dawa kuwapa kuku wako. Lakini ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa typhoid. Ugonjwa huu unasababishwa na uchafu kwenye chakula, kwenye maji, vyombo, hata pale wanapolala kuku. Kama uchafu ni mwingi afu usafishi, wanaweza wakapata matyphoid. Na ugonjwa huu mara nyingi kuku akiwa anao unamuona anaharisha maji maji. Anaharisha sana maji maji, awe mkubwa awe mdogo, maji maji. Sasa ukifanikiwa kifaranga akiwa mdogo, ukawa msafi, ukawa unawapa antibiotic zile tunazokubaliana hapa kila siku, hawatapata haya magonjwa. Program hiyo hawatapata, itakuwepo, watakuwa wanaganda, wakisha wanavyokuwa kinazidi kupotea kwa sababu unawanywesha antibiotic. Lakini sasa kwenye typhoid huku mara nyingi wakianza mwezi wa tatu, kwa sababu huku kuna kujichanganya sana na ni wakubwa, na wakati mwingine kuku akiwa wakubwa ile userious wa kuwafuatilia unapungua, hapo wanaweza wakapata hayo magonjwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni lazima wewe uwe msafi bandani ili kuku wako wasipate magonjwa kama typhoid. Typhoid zaidi ni uchafu. Uchafu ndio unasababisha typhoid kwa kuku. Na ugonjwa mwingine, ugonjwa wa tatu ni coccidiosis, ambayo tunaizungumziaga kila siku kila siku. Huyu kuku anaweza akapata kinyesi cha ugoro au kinyesi cha damu kabisa, yaani kimkolea mpaka damu anaweza akapata. Sasa hii kuna dawa nyingi pia ambazo unaweza ukazitumia. Unaweza ukatumia Amprolium. Mimi natumia Amprolium ambayo inatoka Holland. Dawa za Holland huwa ni nzuri sana za kuku kwa ajili ya uzoefu wangu mimi, kwa vile ambavyo nimezitumia tumia mara nyingi. Naona hizi za Holland zinafanya vizuri sana kuliko za huku kwetu. Sitaki kutaja za wapi, ila za Holland is the best. Unaweza ukatumia Amprolium, unaweza ukatumia Anticox, lakini unaweza ukatumia na Ganadex. Niliwahi kuzungumzia sana Ganadex kipindi fulani hapa. Inakuwa kwenye kibox hivi. Dawa nzuri sana na inatibu zaidi ya coccidiosis. Sio kama inatibu ugonjwa mmoja Ganadex. Inatibu magonjwa mengi kwa kuku. Kwa hiyo hiyo utatibu coccidiosis. Nimesema kuna Amprolium ambayo mimi natumia ya Holland ambayo ni the best. Alafu kuna Anticox na kuna Ganadex.
Hizo dawa zitakusaidia sana kutibu kuku wako na watakwenda vizuri, utakuja kuniambia. Lakini ugonjwa mwingine ni kipindupindu au afokolea. Kipindupindu pia kinasababishwa na uchafu, unyevunyevu, kuku wanaharisha, kuku wanakosa nguvu, hamu ile ya kula inapotea. Kwa hiyo lazima wewe uwe makini sana kwenye kuhakikisha kuku wako wanakaa mahali salama. Jamani, kipindupindu sisi tunajua ni uchafu. Kipindupindu tunajua hata kwa binadamu kinasumbua, ni uchafu. Kwa hiyo ni kuhakikisha mazingira safi, maji unawapa safi. Kuna mtu aliwahi kuniuliza, hivi maji tunawapa eti yanayouzwa yale ya dukani ya kwenye chupa? Mimi sijawahi kuwapa kuku wangu maji ya kwenye chupa. Yaani niache ninunue maji ya dukani ninywe mimi, ninunue maji niwape kuku. Sasa kuku 200 unawapa maji ya dukani kiasi gani? Utanunua yale mauhai? Kwani una uhakika kama uhai ni salama? Sidhani. Sidhani. Usafi wa makini ili kwamba kuku wako wawe salama. Utaona kuku wako wanaharisha nyeupe, wanaharisha harisha ovyo ovyo, hawajatulia, wanakosa nguvu, hamu ya kula inapotea, ujue kipindupindu kimeingia mtaani. Dawa zake ni zile zile za antibiotic, Trimafam, ESB3 na nyinginezo. Ziko nyingi, makampuni mengi yanazalisha maantibiotics. Maantibiotics zinakusaidia kutibu hii kipindupindu. Huo ni ugonjwa wa nne. Ugonjwa wa tano nilikwambia ni baadhi tu nitakuja nayo, mafua. Ugonjwa wa mafua. Ugonjwa wa mafua mara nyingi unakingwa kwa hizi dawa za kawaida sana ambazo tumezizoea, mafurubani haya unaweza ukawa unakinga, lakini pia akiathirika na mafua unaweza ukampa furubani. Sasa haya mafua bwana haya kontroliki, yaani hawezi, you cannot control mafua kwa sababu kuku yule inategemea umemweka mahali gani. Unaweza ukamweka mahali pakavu, upepo tu ukapita ukamsumbua ukamletea mafua. Anaweza akakaa kwenye unyevunyevu akapata mafua. Pale tu yanapotokea, na unaangalia mazingira. Kama chumba chako kiko ni kidogo alafu madirisha ni madogo, hewa ni nzito, lazima hawa kuku watapata mafua kwa sababu kinyesi chao kile kisipopata hewa ya kutosha hivi na ikatoa na kuingiza hewa, kutoa na kuingiza hivi, lazima kutakuwa kuna shida humo ndani. Hata wewe mwenyewe huwezi ukakaa, watapata mafua. Lakini kukaa mahali penye sakafu yenye unyevu unyevu, hiyo nayo inawaletea mafua na hata nimonia. Kwa hiyo lazima uwe makini kuangalia namna gani utawakinga au kuku wako wasipate mafua. Unatumia Fulban, lakini unaweza ukatumia Paradox, unaweza ukatumia OTC 50, OTC 50 unaweza ukatumia. Kwa hiyo wewe angalia ni dawa gani itakufaa, utatumia hii, ukiona isipofaa unaongeza hii, ukiona hii haijafanya unaongeza, kwa sababu kwenye dawa huku tunajaribu jaribu. Unaweza ukaona mwenzako dawa hii alitumia ilifanya vizuri, ikaja kwako ikawa ni shida. Kwa hiyo lazima utumie hii, usipoona maendeleo mazuri basi unabadilisha. Ushauri mwingine unapata dukani kule kwenye madawa, wanaouza madawa. Na kuja kwenye the best vitamin. The best vitamin ambazo unaweza ukazitumia kwa kuku wako, wakubwa kwa wadogo. Kwangu mimi the first one is Amintotal. Amintotal inafanya vizuri sana, nataka nikwambie. Hiyo ndio ya kwanza. Lakini ya pili unaweza ukatumia Neochick, ambayo mara nyingi mimi naitumia nikikosa Amintotal ndo natumia Neochick. Kwa hiyo Neochick nayo ni nzuri kwa kutumia kwa kuku wako, lakini mavitamini huko yamejaa hivi hivi. Mimi hizi kwangu ndo the best. Nikikosa Amintotal basi nipate Neos. Nikikosa Neos nipate Amintotal, lakini mara nyingi vitamini zangu ni Amintotal na zinafanya vizuri mno. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dawa ambazo zinatibu magonjwa hayo ambayo nimeyataja. So wewe endelea kuspeculate pia upate dawa nyingine nyingi, kwa sababu dawa ziko nyingi na zinazalishwa makampuni mbalimbali, ili upate dawa nyingine kwa magonjwa haya ambayo nimeyazungumzia hapa. Sawa? Angalia kinyesi, angalia hali ya kinyesi kama ni kina maji maji au kikavu, alafu angalia upate ugonjwa ni wa aina gani. Kuku aliye mzima na salama kinyesi chake ni kikavu, kiwe kimechanganyika rangi au hakijachanganyika rangi, kinyesi chake ni kikavu. Atatoa kinyesi chake kimekaa hivi safi, huyo kuku wako ni salama. Lakini liquid yoyote kwenye kinyesi cha kuku ni tatizo. Liquid yoyote kwenye kinyesi cha kuku ni tatizo. So ingia bandani kwako, angalia. Ukikuta kuku anaharisha, hilo ni tatizo. Ukikuta kuku anagandiana, hilo ni tatizo. Ukikuta kuku amejikunyata mabega juu, hilo ni tatizo. Kwa hiyo wewe chunguza kuku wako vizuri, alafu uweze kuwapatia tiba. Sawa jamani? Nawapenda. Mchana mwema.